AFCON 2025 rasmi yanazinduliwa tarehe 21 Desemba 2025 huko nchini Morocco. Sasa kuelekea katika mashindano hayo ambayo yanaanza kutimua vumbi kesho, Jumapili ya Desemba 21, timu mbalimbali zimeanza kuwasili huko nchini Morocco. Ikumbuke kwamba bingwa wa mashindano ya AFCON mwaka huu anakwara kitita cha bilioni 17 za Kitanzania. Taifastars kwa Tanzania tunawakilisha na timu tayari imeshafika kule. Sasa concern yangu ni nini hapa? Tuzungumzie timu ambazo zimeingia kwa utofauti wa masuala zima ya mavazi. Kuna baadhi ya timu wameingia tu kawaida na track zao nini sare pale, na Taifastars pia ni moja kati ya timu ambazo pia zimewasili nchini Morocco kikawaida sana. Maswali yakaja mengi, kwa nini hatukwenda hata tumevaa vazi la Kimasai kuonesha kwamba tumetoka Masailand na kudumisha utalii wetu kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa mimi nakuletea baadhi ya nchi au timu ambazo zinashiriki AFCON zilizoingia nchini Morocco kiutofauti kidogo kutokana na asili ya mavazi yao. Kwanza kabisa ni timu ambayo inajulikana kama Burkina Faso. Of course hii nimechagua ya kwanza kwa sababu huku anatoka mchezaji ambaye amecheza timu ya Young Africans, lakini pia ameoa hapa hapa Tanzania. Namzungumzia Stephane Aziz Ki. Hao jamaa bwana waliingia na mavazi yao fulani hivi ambayo walikuwa ukiwaona wanavutia sana, ni mavazi ya kiasili kutoka nchini kwao Burkina Faso. Timu ya pili ni Senegal. Yes, Senegal walitinga vazi zao, nguo zao nyeupe zimenyooka safi kabisa kuonesha kwamba wanaingia kitofauti katika mashindano ya AFCON 2025. Bwana, wengine ni wabaya kabisa Nigeria. Hawa jamaa hawajawahi kukoseaga kwenye outfits kabisa kabisa bwana. Kwanza wenyewe ni mastaa, afu wote wanacheza mbele nini, afu wanajikubali kinoma noma, mabraza meni. So wameingia kwenye AFCON wakiwa wamependeza na mavazi yao ya asili kama unavyoona kwenye hizo picha hapa ambazo nimekuletea hapo. Bwana, so poa. Timu nyingine ambayo waliingia kitofauti sana ni timu ya Mali. Anatokea golikipa wa Young Africans Djigui Diarra. Walivaa mavazi yao mazuri kabisa na kuonesha utofauti wakati wanaingia katika michuano hiyo hapo ya AFCON ambayo itaanza rasmi Desemba 21 huko nchini Morocco. Wengine ni Komoro. Yes, kutoka visiwa vya Komoro. Pia wao waliingia na mavazi tofauti kabisa ambayo yalionyesha culture kutoka nchini Komoro. Na timu ya mwisho ambayo nilivutiwa pia na outfits zao au mavazi ambayo walivaa ni timu ya Zimbabwe. Anachezea Prince Mpumelelo Dube. Walipiga suti zao fulani za asili pale, wakaleta mvuto mkubwa sana katika kuwasili kwa timu hizo barani Afrika ambazo ziko zote nchini Morocco kwa ajili ya michuano ya AFCON ambayo inatarajia kuanza hapo kesho. Kwa nini sijaziweka timu zingine? Of course sijaziweka kwa lengo moja. Mfano kwa Tanzania, wao wamewasili kawaida sana, wamevaa matraki tu kawaida, na timu zingine nyingi Algeria na baadhi ya timu nyingi ambazo zimeingia Morocco wameingia tu kawaida. Hizi nimezileta kwa sababu ya utofauti wa mavazi ambayo wamevaa. So taziweka hizo picha hapo upate kuziona kwa uzuri zaidi, afu niambie vazi gani limekuvutia au Tanzania tungefanya nini ili kuonesha utofauti zaidi katika michuano hii hapo ya AFCON 2025.